Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Fatuma Salum Mambo, nimetokea Magomeni Kagera, ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo na nimekuja kutafuta riziki kwa ajili ya picha kwa ajili marehemu Lowassa.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na changamoto tulioipata leo, biashara kusema kweli imekuwa ngumu kidogo, tofauti na marehemu Magufuli.
Mm.
Kwa hiyo tumejikuta tumepata changamoto, lakini si haba, ila tumepata amani kwa sababu tumekuja kumsindikiza babu yetu, mheshimiwa wetu, rais nani alikupo waziri wetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tuko pamoja na tumefarijika kwamba
Na kwa nini uliamua kubuni hichi kitu, ama ni ulizinunua sehemu alafu ukaja kuziuza, ama uliamua?
hizi tumenunua, tunanunuaga Kariakoo, huwa tuna printi alafu na hivi nini hizi kamba pia nazo tunanunua kwa ajili ya kutafuta riziki kwa ajili ya watoto.
Na moja ni bei gani?
Moja tunauza, moja tunaanza 2000.
2000. Lakini mtu akiamua kulialia mnampunguzia.
Haina shida kwa sababu tunajua hali ngumu na maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu. Kwa hiyo tunaenda tunaamuzia mtu kutokana na alichokuwa nacho.
Leo mna kabisa angalau ngapi zimetoka?
Yaani da, kiukweli kusema kweli, yani hapana, siongope. Sababu nilichukua pedi 50 na uwezi amini, nimeuza 15 tu na zingine bado zipo kwenye mfuko hizi hapa.
15.
Kwa hiyo kwamba jinsi gani biashara ni ngumu kusema kweli. Umeona, yani biashara ngumu tofauti na ya kwa Magufuli. Magufuli tunashukuru Mungu. Yaani kusema kweli tuliuza. Yaani tuliuza na tulienda mpaka Chato kama tutegemea kwamba tutapata biashara nzuri zaidi.
Na mkauza.
Na alhamdulillah tunamshukuru Mungu tofauti.
Hapo una mpango wa kwenda Monduli?
Na mpango naenda
Utaenda? Na Monduli utapeleka ni hizi tu ama kuna vitu vingine?
napeleka hizi na pamoja na nani na zile pedi za hapa nani za kuvaa hapa.
Ah, zile ni bei gani?
Zile tunauza 5000, zile kidogo alhamdulillah, zile wanaona wakubwa wanazipenda sana tofauti na hizi.
Zimetoka. Ah, kwa wakubwa wakubwa kidogo wamekuchangia leo.
Wakubwa alhamdulillah, nashukuru Mungu awajalie kusema kweli.
Mm.
Wamenisaidia na wamenipa changamoto na nimefurahi kusema kweli, tofauti na hizi kamba.
Kamba si za watu hali ya chini, mkubwa hawezi kuvaa hivi.
Na ndio maana tumeamua tulifanya ni biashara tofauti tofauti kwa sababu kuna wale ambao wenzangu na mimi na kuna wale alhamdulillah. Lakini wale wenzangu na alhamdulillah, kwa kweli nasema kweli, naweza nikasema kwamba alhamdulillah na nimeuza, namshukuru Mungu.
5,000 5,000 zilikuwa za kutosha.
Alhamdulillah, tano tano za kutosha tu kama zote.
Mkubwa mmoja ambaye amekuchangia leo kama uliyemuona ni nani?
Yaani kusema kweli, la kuna waziri fulani ile jina silijui. Kusema kweli wakubwa wakubwa wengi mawaziri kusema kweli wamenisaidia leo. Kuna wabunge, kama kuna mbunge mmoja jina simjui alinunua kama 6 yani. Yaani mpaka nikatamani yani da, nitamani hata kama nilia, lakini nikasema ni moja ambayo ametupa support. Na kuna mama mmoja ni mama fulani hivi, ni mwenyekiti alikuwa anamuita, lakini ni mama mmoja mweupe hivi kama Mzanzibari. Yaani yule naye alizidi kunipa nguvu, akanambia mama, tunaweza na mjitahidi kupambana, kwamba hakuna mwanamke ambaye sasa hivi anatakiwa akae nyumbani. Pambaneni na tunaweza. Zimenielewa, kuwa na amani, fanya biashara, kuwa huru.
Kwa hiyo leo kwa zile hamna laki ngapi zimeingia?
Kusema kweli nisiongope. Yaani nimekwambia ni hamna hamna labda kwenye pedi, lakini hizi sidanganye.
Ndio nasema hizo za hapa hamna labda laki ngapi?
Hapo pagumu kama mkubwa atanikaba.
Ila umepata.
Nashukuru Mungu nimepata kusema kweli.
Na Monduli utaenda na nini na nini?
Monduli naenda na hizi pedi zilizobakia, sana sana pia nimeweka nani oda kule kwa ajili ya zile pale zile. Na leso mkoa, leso pia nazo zimetoka sana.
Safari ni lini? Za Magufuli? Ah, za Magufuli za Lowassa.
Hapana, ni leso tu za kawaida tu white. Nazo pia nazo nashukuru Mungu nazo zimetoka sana sana ni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.